DODO mwanangu.
Shikamoo baba.
Baba vipi hali?
Nzuri za wewe.
Ha, Mungu anasaidia sijui wewe.
Sijaja muda kuwasalimia huko. Mnaendeleaje na dada?
Dadako wa jambo, wa afya. Yupo. Mashavu tu anamtoka yeye anateremka hapa kama puto.
Na anapopenda kula yule.
Songe dadako kula.
Hatari.
Sasa mwanangu naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani tena baba?
Kuna mtu kanimpigie niongee naye.
Baba, simu yako umepeleka wapi?
Simu yangu mimi kimeo imekufa.
Haya, hii hapa.
Halo?
Sasa baba mbona unaenda kuongelea huko na simu jamani? Sababu baba.
Ndugu yangu, hivi wewe unajua mimi nakuangalia sana harakati zako. Wewe unakula kwa kuforce. Yaani wewe kula kwako lazima utumie nguvu, ukabe, upore. Hivi wewe unapata faida gani? Mzee usinichezeshe panga hilo. Mimi wauni nimeishi nao, mimi nimezaliwa Keko. Keko Furniture hapa nyumba yetu hapo. Kwa hiyo mimi wauni nimezaa. Sio nimezaa nao kwamba yani nilizaa nao watoto, yani nimekuwa nao. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia hivi unapata faida gani kutembea na mambanga haya? Unaishi kwa kupora watu. Mbona kuna kazi kibao? Mimi kuna muda pale natafuta mtu wa kunipangia matenga sipati. Sababu vijana mmekimbilia kwenye uporaji. Hem, sikiza ndugu yangu, issue ziko nyingi za kufanya baina na hivi vitu tunavyofanya. Juzi nimemwona umemlaza dogo mtaroni, si ulikwenda kumfanyaje ndugu yangu? Ni ushauri yangu ni hayo tu. Na waizangu gengeni. Kuna lingine unataka kuniambia?
Nisikilize basi. Una buku hapo?
Buku mimi sina, labda uje ofisini, lakini mimi niko nakushauri hivyo. Alafu kitu fulani mimi nakwambia, mimi sitaki kukuambia kwamba mambo yote nayajua ili yani ujirekebishe. Alafu mtaa wa pili pale unaona nyumba yangu mimi nilipopanga. Pembeni kahamia polisi. Unahisi mimi nashindwa kumwambia? Lakini kwa nini nimwambie kabla sijakwambia?
Umemaliza?
Eti ngali.
Umemaliza na mimi pale ninapokaa mtaani kwetu kuna polisi. Kamia polisi. Mimi mwenyewe polisi vile vile. Na namuogopaga polisi. Ndio ngado. Baba bake akili sifuri sura mama mfano mama Sela.
Ehe, niambie unasemaje?
Kwanza leo niko vizuri.
Kwa hiyo nanisuni kama uko vizuri?
Kwani wewe unijui nikiwa na hela?
Sifa sasa. Nakusikiliza.
Alafu tutumai kuna vitu vimebadilika.
Situmai.
Sasa unanikosoa mpaka kwenye jina lako.
Basi tuendelee.
Jamani. Anyway, bana, leo najisikia mgongo umejaa. Yaani kiuno kwa mtu mmoja nahisi hakitoshi.
Yaani kwa mtu mmoja?
Yaani kusema ukweli ukiwa mwenyewe hautonitosha. Nilikuwa nataka unitafutie mwenzako kama hautojali. Maana nahitaji leo nijivuruguze vurugu.
Ila kisweta. Ukijaga tu mimi nakufanyaga tu yani msaada. Kwa hivyo vile vyako. Yaani leo umepata hela ndio watu wawili, watu wawili utatuweza. Performance yangu yenyewe tu inakushindaga. Haya watu wawili sitakuua wewe, tupe kesi.
Mimi naona kama ungekuwa na rafiki yako ungemtafuta chapu. Mimi leo niko vizuri kuanzia pesa zipo na nguvu ninazo. Wewe swala la performance, je, performance yangu haikuhusu wewe, kikubwa nitafutie. Na ukitaka kunitafutia nitafutie mwanamke kabisa ambao at least kidogo hamzidiani, umeelewa? Iwe ni urefu, iwe wembamba na nini na upana safi.
Una mambo wewe. Sasa sikiliza. Ngoja niende hivi. Nitakupigia simu. Ngoja nikaongee na shoga yangu huyo mmoja huyo. Nahisi leo utaenjoy. Yaani utaenjoy leo.
Ni mzuri.
Tulia basi, mbona una haraka? Yaani leo Utaenjoy.
utaenjoy.
Ngoja niende. Haipiti dakika 5 na kurudia.
Na hivyo leo umenikuta yani nina madeni, nina mua, nina kosha damu, nina rejesho, ila mchezo. Nakurudia sawa?
Ungeniwaishia bana.
Haya.
Mimi nasikia. Nataka nichangamshe kweli kweli. Ah. Umuwahishe chapu.
Wewe vipi?
Safi.
Unajua mpaka nimeamua kuja kufunga genge nikufate mteja wangu kwamba uhali gani, yani unaendeleaje? Sababu toka siku ile nimekuuzia vile vitu sijapata feedback kwamba je, bidhaa zangu zilivutia kiungo cha mboga au mboga yenu ilitokaje? Unajua mimi nakea sana wateja wangu. You much no fitness. How is it? Yani wanasemaje nyumbani?
Hatujambo.
Ah, yani
Na unajua nilipotoka kule bado chakula kipo, bosi alileta vitu vitu, kwa hiyo sipiki mara nyingi sana, ndio maana bado hujaniona gengeni kwako, ila nitakuja.
unajua unanichanganyia wapi lafuzi? Yaani hiyo lafuzi inajulikana kabisa kabisa kama lafuzi ni hivyo. Lafuzi ya mdomo ni hivyo. Lafuzi nyingine inakuwaje? Anyway. Unajua bwana, hey, vipi nyumbani yuko nani?
Niko mwenyewe.
Ah, na mida hii saa saba saba hii mchana hii. Vipi sasa? Turudi basi huko. Maana mimi nishafunga pale na wanajua kabisa nikifunga genge langu saa 7 kuniona saa 9 kwa ajili ya kuuza vitu vya jioni. Kwa hiyo
Siwezi, mimi nilikuwa naenda kwa dada. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kurudi tena nyumbani, nishamaliza kazi, naenda kwa dada sasa hivi.
sikiliza. Hebu hayo ulikuwa unataka kumwambia dada, niambie mimi afu turudi nyumbani.
Huwezi kunisaidia wewe.
Abuchubuju bwana, abuchubuju.
Ah, hapana.
Afu unajua mashavu yako mimi yananitia wasiwasi aje. Yaani kama mashavu ya Juni hivi. Huko Banta wanasema weusi hatuna penta lafu, hatuna penta lafu.
Hapana, mimi naenda kwa dada.
Weusi mtu tano senta hafu. No beef, no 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 no, tulifanya ndafu. Mungu akupi roho mbaya. Umeipandikiza tu uwezo wako, passport uwezo wako. Oya, mimi nilikuwa msanii, tende basi.
Kwa hapana, mimi naenda kwa dada saa hizi. Wewe njoo kesho.
Ah, twende nikayafinye mashavu.
Hapana, naenda kwa dada saa hizi. Kesho njoo.
Sasa sikiza. Wanakuambia liwezekanalo leo lisingoje kesho, apataye ndo mjinga, si ndio? Haba na haba hujaza kibaba cha uvunguni, shati uiname ukikikosa kirukie. Kwa hiyo mimi leo na ninavyoona huu mtaa hakuna mtu anayeniona, na kwako pale nyumba kubwa unakaa we na dada yako na anarudi saa 7 usiku. Mimi nakurukia. Ah, twende wewe.
Hapana bwana, hapana.
Ah, wewe.
Kesho bwana, nimekwambia kesho kweli, kesho nitakuja.
Nakwambia
Nitakuita kesho, nitakuja nyumbani kwako.
si lengo ni kwamba wewe unaweza lakini kesho.
Kesho ndio.
Sasa liwezekanalo leo lisingoje.
Leo naenda kwa dada.
Ah, wewe utaniambiaje kitu? Sikiza.
Kesho naenda kwa dada bwana.
Sikiza.
Usifanye hivyo. Kesho tena bwana.
Sikiza twende. Ah, wewe siwezi kukubali. Kesho.
Kesho bwana.
Wewe nitakuona hii ya chini. Nitakuona hii. Wewe nitakuachia rangi. Ah, twende. Nitakuachia rangi. Nimesahau chichi. Wewe twende, twende. Ongoza. Ongoza. Unaambia kila siku umetoka uhayani uje. Twende bwana.
Shoga yangu kitambo.
Wewe tena.
Yaani hapa niko nakutafuta huko nimekukosa. Yaani nina bonge la deal. Unakula miguu ya kuku? Shoga yangu huko kuna vichwa.
Usiniambie wewe.
Ehe. Kuna tajiri huko shoga yangu, yani amejaa yuko hivi.
Bosi.
Kasema nataka hizi.
Mbili.
Tukafanye mambo yetu shoga yangu. Achana na miguu, naomba twende sasa hivi. Yaani nimeshambuka nimebeba dakika hizi.
Shoga yangu. Subiri kwanza, maana sije kafika huko kama mambo mengi.
Yaani shoga yangu yule amenyoka hivi. Tena anaonekana ni mshamba. Yule si kazi, yani sijui kazifumua wapi hizo hela. Yaani nataka leo akasimulia kwa mababu zake na
Situmai hata basi.
Eh,
Maana nimetoka Njombe huko, nilivyo na sura kwanza la Njombe hivyo nitibua. Mtu tena analeta mambo meusi mimi kweli jamani. Kwa nataka kuniambia yuko vizuri eh?
Yani hapa ninavyokuambia, achana na hivyo si miguu, si unakula nini, achana navyo kabisa, twende huko. Yaani yule amenyoka hivi. Yaani hicho kichwa ukikila leo.
Wewe. Situmai.
Mimi nahisi madeni yako ya Dar es Salaam yote yameisha.
Naomba iwe na uhakika, maana kiuno changu ni kigumu, tena nikakinyevue nyevue. Eh?
Achana hivyo vitu, tuondoke shoga.
Twendeni.
Duli Kibodi.
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye. Juma tajali, Juma mia yusho, ugomvi na yeye mwite Juma Jicho Juma eh. Hata akiliana Juma na kitani kesi kibao, lawama kwa wazazi na sifa zote mbaya. Juma anazo yeye kuiba na umalaya, ndo mambo yake yeye. Oh, Juma huyo.
Alafu Juma Jicho Juma Chongo akifika maskani habari zake ndogo. Ni jamani, kaomba maji kapewa pombe. Juma amelewa, anapenda ugomvi sio mnyonge, kiboko masela. Oya Juma Jicho huyo, Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo, akili zake hazipo sawa. Oya Juma Jicho huyo,